Na mambo vipi mtazamaji wa The Third TV, hii hapa ni Trending Vibe ambayo inakukusanyia matukio yote yanayoendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii duniani, hususan entertainment, huko mambo ya burudani na nini. Lakini kubwa kuliko ni kusihi tuendelee kusubscribe na usiache kuendelea kupitia katika page yetu ya simulizi. Wale wapenzi wa kusikiliza simulizi, simulizi za sauti ziko huko, ambapo kama unapenda kusikiza simulizi na upendi kusoma basi huko kutakuwa kuna kufaa sana. So siku ya leo bwana, as you can see, wiki hii tumetembea sana na Diva kwa sababu Diva amefanya vitu vingi, amefanya vitu ambavyo vikataka watu waweze kujua, yani kwa sababu Diva ni star bwana, au mtu maarufu. Diva ni star ama mtu maarufu jamani? Anyway, sasa unaambiwa bwana Diva baada ya yote hayo aliyoyafanya na nini, lakini kumbe Diva ana tatizo moja kubwa sana ambalo pengine asingelizungumza mwenyewe hakuna mtu ambaye angejua, na huenda ikawa hili tatizo ndio sababu ya haya yote ambayo yanaendelea kutokea, hizo skendo zake zote na mentality kama hayuko sawa hivi kichwani kwake, pengine huenda ikawa sababu ndio hii hapa. Sasa ni kitu gani hiko? Basi endelea kuhakikisha una subscribe, una like, una share pamoja na kucomment. Bana, unaambiwa iko hivi. Sasa mimi acha tu niende moja kwa moja kukusomea ujumbe ambao umeandika Diva kwenye Instagram yake, na hapa ameposti zake picha mwenyewe aliyoiedit, amejiweka bonge la kalio, bonge la zigo yani hapo. Kajitoa kitambi, kaongeza nyonyo, yani amejipiga editing moja hiyo amazing. So katika hii post ameposti akaandika, leo ni siku ya mama duniani. Taking this time kujitakia Mother's Day. As a child, I really wanted to grow up having a mom. I mean biological mother. Akimaanisha kwamba kama mtoto nilikuwa natamani kukua na mama ambaye ni mama mzazi kabisa. Anasema lakini haikuwa hivyo, badala yake niliishi mikononi mwa watu, wengine wazuri, wengine wabaya. Kwa umri huo mdogo, bibi yangu alikuwa ni mama yangu, but moment nimefika 13, miaka 13, alitangulia mbele za haki. It was the most painful moment in my life, lakini sikulia kwa haraka kwa umri ule, lakini wakati watu wanalia, mimi nilikuwa nawaza ni jinsi gani naweza kuanza kujilea. So moyoni nilikuwa na focus hayo tu. Anaendelea kwa kusema kwamba siwezi sema najutia situation ya kuishi bila mama, ila naamini Mungu alikuwa na sababu zake yeye za kumchukua mapema, na sababu hizo ni mimi kuwa hivi nilivyo leo hii. A woman with a big heart, yes, fragile sometimes and a tough one. A woman who works hard and focuses on what pays her. To me, it was all hard working. So siku hii ni yangu kwa kujilea na kujitolea kwa watoto wasiokuwa na mama. Nimekuwa natoa a half of my salary to these kids for 13 years now. To me ninachokipata ni lazima nipeleke kwa watoto yatima. Hiyo ndio njia yangu ya kuconnect na wazazi waliotangulia mbele za haki. I'm sure hata wazazi wa watoto hawa wanatabasamu kwa kidogo ambacho nimekuwa nikijitolea physically au kutuma, na kwa misaada ya viongozi na watu ambao tuliweza peleka Diva Giving for Charity to the map. Trust me, this is non-profit project, akimaanisha hii ni project yake ambayo sio ya faida, ambayo imesomesha na inaendelea kuchangia basic needs. Ukiwa huna mzazi au mtu wa kuongea naye unamwamini kama mzazi, kuna moment unataka kuwa kivyako, and hizo moments ziko very safe. I'm always safe and I'm with my small cycle. Ndio maana mimi sio mwanamke wa marafiki wa hovyo, sababu I have a goals and a goals is to live legends. A goal is to live life and be happy and live in a moment. I live life and I live it. Ukitaja watu wenye influence in this country, I say I'm on the list. Ndio maana kuchwa kwa midomo ya watu kwa mazuri na mabaya. Any publicity is a good publicity. And hapo huwa nafanya mambo yangu yanayonihusu. Always I focus on my business. Kwa hiyo basi, I know exactly how to live without a mother and I know how it feels. Kwa mlio na wamama wenu walio hai hadi leo hii, pendeni sana wamama zenu na muwape mahaba sana. Happy Mother's Day to all moms in the world. Sasa nafikiri hii posti ukisikiza utaona ilivyojaa maneno fulani yenye maana na uzito kweli kweli. Diva hajaishi na mama yake tangu akiwa mdogo. Diva hajui mapenzi ya mama.
Diva hajui kumpa siri mama yake. Nafikiri watoto wa kike mtakuwa mnanielewa kwamba mara nyingi siri zetu tumekuwa tukiwapa mama zetu, na magumu yale magumu sana ambayo huwezi kumshirikisha hata rafiki yako, basi utampa mama yako. Maana mama ndio mtu pekee anaweza kukustiri, mama ndio mtu pekee ambaye hawezi kuvujisha siri yako ya aina yoyote. Maanake mama amekulea, anajua siri zako za tangu utotoni. Iweje leo avujishe siri? Sasa mwishoni ameandika kwamba ndio maana yeye hana marafiki wa hovyo. Nafikiri hapa sasa mta connect dot kuona ni kwa nini Diva hawezi kuwa na rafiki. Yaani siku mbili tukishaumana ni kwa sababu Diva ameishi katika maisha yaliyomharibu sana kisaikolojia, na ndio maana hayuko sawa kabisa mentality yake ilivyo yeye na watu. Yaani yeye kuishi na watu vizuri hawezi, kwa sababu anakwambia amelelewa na watu wazuri na wabaya. Yaani hapa ameweka tu mafumbo, lakini inavyoonyesha Diva makuzi yake amekulia katika manyanyaso kidogo, na ndio maana sasa anaona hebu ngoja tu niweke wazuri na wabaya ili watu wote wajiweke kwenye kundi la wazuri, pengine ndo hao hao anawa mention katika kundi la wabaya. Sasa hii inamuharibu sana Diva na kumfanya aone kila mtu ni mbaya, na ndio maana hata marafiki zake hadumu nao. Ameanza na Trisha wamegombana, wifi yake aliyokuwa anampikia wamegombana, na sasa hivi hana budi kuingia jikoni mwenyewe kupika chakula chake na mume wake. Hata kama atakuwa ametoka kazini amechoka, yuko tayari kufanya hivyo. Hata kama Diva alikuwa hapendi kupika, lakini amekuwa radhi kufanya hivyo ili tu asikae na mtu mwingine pale nyumbani. Sasa tulikuwa tunajiuliza kwa nini Diva hataki kukaa na watu? Kwa nini Diva haelewani na watu? Lakini kumbe shida inaanzia hapa kwenye makuzi na malezi ambayo amekulia, ya bila mama, ya bila mtu wa karibu, ya unajua kuna sometimes unatamani, yani una feel like you need somebody, yani awepo hapo, muelezee shida zako, muelezee matatizo yako, at least roho yako ipumue. Lakini Diva ya kuwa nayo. So ameishi na sumu nyingi sana katika moyo wake, na hiki ndio chanzo cha Diva kuweza kufanya madudu yote haya anayoyafanya. Sometimes unaweza kumlaumu mtu, lakini kumbe kuna kitu ambacho kinamsababisha yeye kuwa hivyo alivyo leo. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi jamani, kuombeana tu, tusilaumiane, tusameheane, kina Trisha au kina Diva, kwa sababu hatujui mwisho wetu. Unaweza ukaanguka leo hii unakufa, hujamsamehe mtu, sijui utaenda wapi, ama mtu anakufa mkusameheana, roho inaumaga sana. So kikubwa ndio iko jamani, tuishi vizuri na watu kwa sababu hatujui background zao, hatujui wamepitia nini mpaka kuwa hivyo walivyo leo. Okay, mimi sina la ziada. Kikubwa tu endelea kusubscribe The Third TV na The Third Simulizi kwa wale wapenzi wa simulizi za sauti. Wewe hupendi kusoma simulizi lakini unapenda simulizi. Sasa kwa nini upate tabu wakati The Third Simulizi ipo kwa ajili yako? Fanya tu kuisearch kwenye YouTube hapa, andika The Third Simulizi, utaiona itakuja ya kwanza kabisa. Then utasubscribe, utalike, utashare, utacomment, utabonyeza alama ya kengele. Hilo ndo muhimu zaidi, kwa sababu kila tutakapokuwa tunakuwekea simulizi utakuwa unapatiwa ujumbe ama notification kwamba okay, episode ya kwanza iko tayari, unakwenda kusikiza episode ya pili, episode ya tatu, hivyo hivyo. So mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.